Sasa amekuja kwenu Musangarere. Mwibalamu. Sasa amekuja kwenu Musangarere. Mwibalamu.
Anaenda Kisumu anataja jina za samaki zote. Mbuta, Mumi, Fulu, Wiwiu. Wajaluo wanasema eh, eh, eh.
Anataja barabara, Wakikuyu wanasema eh, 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 eh. Eh? Anataja barabara, Wakikuyu wanasema eh, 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 eh. Eh? Anataja barabara, Wakikuyu wanasema eh, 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 eh. Eh? Anataja barabara, Wakikuyu wanasema eh, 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 eh. Eh? Because mi naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati that we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And you would memorize, we are very impressed. Anataja barabara, Wakikuyu wanasema eh, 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 eh. Eh? This man called a community, a community that has pride, a community that's hardworking, that is rich. Watu wamesoma. He called all of us. Our bishops, our reverends, our pastors. Hata huyu Waititu. Na mimi Riggy G. He called all of us. Alikuwa anakuja, oh, Mwathani agocwo. Sasa amekuja kwenu Musangarere. Mwibalamu. That is the same script. Nyinyi mkikubali, mtalia vile watu ya mlima wanalia. All those, eh? Hiyo yote ni utapeli. All those things is promising, he will not do anything. He promised us atatumalizia barabara ya Mau Mau, kwisha. Nitajenga hii, nitajenga hii. So today he does not come to our place. The last time anataja barabara, Wakikuyu wanasema eh, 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 eh. Anataja barabara, Wakikuyu wanasema eh, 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 eh. Eh? Anataja barabara, Wakikuyu wanasema eh, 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 eh. Eh?
Whoever advised the president to impeach Rigathi Gachagua failed him terribly. Those hard tackles for today, yo, we must dignify the payslip. The biggest scam ever sold to Kenya is this affordable housing thing, and the next government must bring it down. You are calling me incompetent? Yes, I am incompetent because I will not lie to Kenyans. You are calling me corrupt? Whose moral authority are you standing on calling me corrupt? You of all people. Huyu mtu alikuja akatembea kwetu Mount Kenya. Alikuwa anajua barabara zetu zote. Alizikram zote. We were very impressed. Anajua makanisa zetu zote, alikuja zote akazitembea na akatoa sadaka. Yo, Riggy G. And the last one is a killer. Anasimama ananitusi, ananiongelesha.
Riggy G alitusumbua kwa wapi yako kama Munyoro? Eh? Sio kukuja kutishana. Wewe unatisha nani? Nani yako na mimba hapa? Kuna mtu ako na mimba?
Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, Iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo, iende.
Arata a Mwai wa Kibaki, moriega, moriega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Ngai no mwega na ende ciothe. Urogoshwa, urogoshwa, urogoshwa wa magegania. Wambararia, wambararia, wambararia we wa magegania. Wambararia, wambararia, ukirurie, ukirurie we. Ukirurie wa magegania. Ukirirwe, ukirirwe, ai. Ukirirwe.
Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele, sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana kushindana na mimi. Hawa wako na kazi ngumu, hawa wako na kibarua kubwa sana, na bado mimi napanga tu kazi. Siku yenye tunaangaliana ati siasa kwa maneno. Sasa mimi nawaulize watu wa Kakamega, hawa watu wanajua vile hii mpango ya miwa inapangwa? Wanajua? Hata wanajua Mumias iko wapi? Mumesikia wakiongea mambo ya barabara? Mumesikia wakiongea mambo ya stima? Mumesikia mkiongea chochote? Si mambo yao ni kuchora tu kwa internet na kuzunguka na fitina. Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema. So, lakini haijafika siku hiyo. Saa hii tupange mambo ya maendeleo ama namna gani?
Mimi nimeshangaa sana wakati nafika hapa, ni mara yangu ya kwanza kuja katika kaunti ya Mandera. Kuanzia kwa airport, ukishuka kwa airport, mtu umetoka Nairobi ukiwa msafi unaingia kwa vumbi. Na Uasin Gishu County, mahali ambapo rais anatoka, kuna airport ngapi? Mbili. Zote ziko na lami. Moja international, ingine airstrip ya kuland machopa yake. Sasa akikuja hapa tumuulize, wakati unajenga airstrip mbili Uasin Gishu, kilomita 3 ya lami hapa Mandera itakushinda? Sasa ukiweka hiyo ndio waulize hawa watu kura. Lakini tukiendelea kuishi kwa vumbi hivi haiwezekani. Mheshimiwa Roba, nimeshtuka sana. Mimi naingia Mandera, hakuna stima Mandera. Mwaka mzima tangu Ramadhan mwaka ule mwingine. Mwaka mzima watu wanakaa bila stima kuanzia Ramadhani ya last year, Ramadhan ndio hii ingine na tupata chini ya wiki 4 hakuna stima Mandera. Wewe unatuambia unataka 99%, utatoa wapi bana my friend? Kama watu wa Mandera hapa hawana stima, generator zimekufa mwaka mzima. Kila siku governor anapiga simu Nairobi, wanamwambia generator zinakuja. Ambia Ruto akuje na hizo generator next week. Akuje nazo. Niseme hii maneno ama niwache? Niseme nisiseme? Kwa sababu hakuna stima Mandera. Hata hospitali ile tumepelekwa ambayo ilijengwa na county.
Ati wanasema wanaunganisha mlima. Sisi tunawaambia wakuje, lakini Mount Kenya region tushaunganika kitambo. Wao wamechelewa kidogo. Wakati watu wetu walikuwa wanachomewa vitu zao, tulikuja na sauti moja na tukaunganisha watu wetu, tukiongea maneno ya kahawa na maneno ya majani. So hivyo tunawaeleza ya kwamba meli ishaondoka, wakuje wajoin hiyo meli ya kuunganisha Mount Kenya region, lakini sio kwa niaba ya vio zao. It is not about the positions. It is not about sharing power. It is about empowering the people of Mount Kenya region.
Kila mtu ajipange. Mimi najipanga, hii uchaguzi tutakutana, si ndio? Hakuna problem. Pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi, na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya. So hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati. Wacha tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani, tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka.